Tume ya Huduma za Mahakama nchini JSC Jumatatu ijayo yatarajia kuanza mchakato wa kumchagua jaji mkuu mpya na jaji wa mahakama ya juu zaidi humu nchini. JSC ikiongozwa naye kaimu jaji mkuu ambaye pia ndiye naibu jaji mkuu Philomena Mwilu itaanza kuwahoji wagombea 10 waliotuma maombi ya kuwa jaji mkuu ili kumrithi David Kenani Maraga, huku 9 wakituma maombi ya kuwa jaji wa mahakama kuu.
Je, wajua ni vipi anavyoteuliwa jaji mkuu au jaji wa mahakama kuu nchini? Tume ya Huduma za Mahakama JSC inayotakiwa kuwa na wanachama 11 ndiyo tume ya kipekee iliyo na madaraka ya kusimamia na kuongoza mchakato wa uteuzi wa wawili hawa pindi tu kunapotokea pengo katika uongozi wa idara hizo mbili. Wakati huu JSC ambayo mwenyekiti wake huwa ni jaji mkuu na rais wa idara ya mahakama ipo mbioni kumsaka jaji mkuu na jaji wa mahakama kuu ili kuwarithi David Kenani Maraga na Jackton Boma Ojwang mtawalia baada yao kustaafu walipofikisha umri wa kustaafu wa miaka 70. Jumla ya watu 10 walikwisha tuma maombi ya kung'ang'ania kiti cha ujaji mkuu, 9 wakitaka kile cha jaji wa mahakama kuu. Hata hivyo, wanasheria wanasema kwamba kikubwa zaidi ni idara ya mahakama kumpata mtu mwadilifu atakayeiongoza idara hiyo bila mapendeleo au msukumo kutoka upande fulani.
What we are looking at as Kenyans is a Chief Justice who will be able to follow in the footsteps of David Kenani Maraga, be it a woman, be it a man.
Washikadau wengine kama vile wanasiasa na wamevitaka vyombo husika kama vile mahakama kuhakikisha kuwa jaji mkuu anateuliwa haraka iwezekanavyo, kwani uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 wakodolea macho wa Kenya na itakuwa kinyume cha katiba ikiwa utafanyika kabla jaji mkuu kuteuliwa.
Kama United Green Movement Party tunajihisi ya kwamba pia ile Judicial Service Commissioner waweze kuharakisha kuhakikisha ya kwamba wameweza kutuchagulia Chief Justice, kwa sababu hili ni pengo kubwa katika mahakama.
Kulingana na ratiba ya JSC, waliotuma maombi ya kiti cha ujaji mkuu wataanza kuhojiwa Jumatatu Aprili 12 hadi Ijumaa tarehe 23, huku wanaomezea mate kuwa wajaji wa mahakama kuu wakiingia kikaangoni Jumatatu Aprili 26 mpaka Ijumaa tarehe 30 mwezi huu wa Aprili. Baada ya mchakato mkali wa ushindani, JSC hutuma jina la aliyefanya vyema kwake rais, ambaye hutuma jina hilo bungeni ili kupigwa msasa. Aidha, lisiporidhika, bunge pia lina uwezo wa kutupilia mbali jina hilo. Baada ya kulikubali, jina hilo hurejeshwa kwake rais, ambaye humteua na kisha aliyeteuliwa kuapishwa na kula kiapo katika ikulu ya Nairobi kama jaji mkuu na rais wa idara ya mahakama nchini. Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.
Na mpenzi mtazamaji, tunaenda kwa mapumziko mafupi, tukirejea basi tutakuwa na mengi zaidi. Usibanduke.